Mwanaume hatarajii kulia, ni ukweli kabisa. Kwa sababu mwanaume akilia anaonyesha weakness yake, anaonyesha udhaifu wake. Mwanaume analia na ndani. Kwa mfano kama ni matanga, mwanaume hafai kuonyesha machozi yake.
Haya, mbona mwanaume atarajiwi kulia? Unaona hata akikumbwa na matatizo atarajiwi kulia kabisa.
Ati mbona alie? Mbona alie?
Unasema mwanaume mbona alie?
Asiwezi lia.
Hawezi lia. Hata akikumbwa na matatizo, mtu wake wa karibu akiufa.
Hawezi lia. Yeye nafanya kazi sawa?
Mtu wake wa karibu akikufa sio rahisi alie.
My God.
Haya, na mbona wanaume hawatarajiwi kulia wakati wamekumbwa na matatizo?
Wengi huwa wanavumilia. Kwa sasa mwanaume akilia na sisi wanawake tutafanya nini?
I respect my president and I respect.
Unasema mwanaume sio rahisi alie, inafaa yeye avumilie.
Avumilie, anajikaza.
Na sio kupiga nduru tu akiwa amekumbwa na matatizo.
Mwanaume hawezi akapiga nduru. Ndio.
Kwa hivyo unaambia aje wanaume walie ama waendelee kuvumilia?
Wajikaze kwa sababu wakilia sisi wamama hatuna vile tutafanya tena, ni kuvumilia. Ndio.
Na mbona mwanaume atarajiwi kulia? Yaani mwalimu akilia inakuwa ni jambo la kushangaza. Watu wanamshangaa, yaani sio rahisi. Ni kwa nini?
Mwanaume hawezi akalia kuonyeshe, bali ndani yake amelia.
Kwa hivyo mwanaume analia kindani ndani.
Mwanaume analiaga kindani ndani.
Wala sio alie mpaka apike nduru waone machozi inatoka.
Ndio hiyo sasa.
Na mbona wanaume hawatarajiwi kulia? Yaani ukipata mwanaume akilia, yani inakuwa ni kama kitu cha kushangaza kabisa. Mbona wanaume hawatarajiwi kulia hata kama wanakumbwa na matatizo?
Hiyo swali ya ambapo mwanaume hafai kulia, hiyo kwa maoni yangu hiyo haiko kwa Biblia kabisa. Hiyo ni ile tuseme ni culture ya wanadamu wenyewe walianzisha hiyo. So kuna vile wanaamini mwanaume hafai kulia, ni zile zani za taazubi za Kiafrika za kibinadamu vile yani, lakini kwa Biblia hajasemwa ati mwanaume hafai kulia. Unaweza lia wakati kuna machungu. Yesu mwenyewe alilia. Yeah.
Lakini ni sawa, mbona watu wanashangaa wakiona mwanaume analia wanashangaa? Yaani tatizo inaweza kuwa nini ama ni kwa nini watu wanashangaa kama mwanaume analia?
Wanashangaa sana kuona mwanaume akilia, sababu wanatarajia kuwa mwanaume akuwe ni mtu ambaye ni strong, ni mtu ambaye anajiamini. Sasa kulia kwa mwanaume kunaonyesha ni kama ni mtu weak, yani udhaifu fulani.
Inaonyesha udhaifu.
Yeah, ni hivyo tu.
Haya, na mbona wanaume hawatarajiwi kulia wakati wako na matatizo? Sio rahisi. Ukipata mwanaume analia, unaona kama ni kitu ambayo sio ya kawaida. Mbona?
Kwa sababu mwanaume hafai kulilia watu wakiwa analilia na ndani.
Na kulia kindani ndani. Sasa machozi itaenda wapi?
Inaenda ndani kwa roho.
Analia machozi ikiingia ndani. Lakini sio rahisi upate mwanaume analia machozi ikitoka nje.
Si rahisi.
Na mbona mwanaume akilia machozi ikitoka nje kuna shida ama sio matarajio ya watu wengi?
Sio matarajio ya watu wengi.
Kwa hivyo wewe unasema mwanaume alie machozi ikiingia ndani. Aya, mbona wanaume hawatarajiwi kulia? Yaani ukiona mwanaume analia mpaka watu wanashangaa mbona mwanaume analia? Mbona sio rahisi kwamba mwanaume anatarajiwa kulia?
Anaonekananga kwamba huwa ni aibu sana ukiona mwanaume machozi yake inatoka. Na kwanga aibu sana. Naam.
Kwa hivyo wanaume wakilia inafaa walie namna gani?
Walie kiundani ndani.
Walie kimoyomoyo.
Naam.
Unachikaza mpaka machozi haitoki.
Naam.
However, that is exactly what happened to Deputy President-elect William Ruto Ministries located at Karen in Nairobi.
It is okay, Mheshimiwa, you don't say anything today.
It took his wife's effort to support him.
Na kuna mwingine alisema machozi ya wanaume inatoka ikienda ndani. Ni kweli?
Hakuna jinsi machozi itakavyoenda ndani. Ni ile tu unalia kimomo unajikaza. Naam.
Mbona mwanaume atarajiwi kulia kukiwa na mwanaume ako na matatizo mengi lakini akilia inakuwa kwamba sio jambo la kawaida?
Huwa mwanaume analia lakini haonyeshi, analia kwa ndani. Haonyeshi.
Mwanaume analia kwa ndani.
Ndio.
Machozi inapita ikienda wapi ndani?
Machozi sio rahisi kutoa, lakini analia na huzuni akiwa ndani. Ndio.
Sio kwamba machozi inatoka ikienda kwa maini, ikienda pale kwa figo.
Hapana. Machozi yake haitoki rahisi. Kila mwanaume amelia machozi akitoa machozi, hiyo jambo lilikuwa ngumu sana.
Na mbona mwanaume sio rahisi alie? Yaani mwanaume atarajiwe kulia.
Mwanaume hatarajii kulia, ni ukweli kabisa. Kwa sababu mwanaume akilia anaonyesha weakness yake, anaonyesha udhaifu wake. Mwanaume analia na ndani. Kwa mfano kama ni matanga, mwanaume hafai kuonyesha machozi yake. Wanawake ni wanapiga nduru. Mwanaume anatake that opportunity kumcomfort, kumwambia pole kwa kupoteza ndugu yako. Akionyesha machozi yake inaonyesha udhaifu wa mwanaume.
Mwanaume ni kulia akikula.
Mwanaume analia akikula na analia na ndani. Yes.
Wacha nilie kwanza. Ui! Ui! Ai! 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 Ai.
Sio hasa machozi inaenda ndani ama
Machozi inaenda ndani, analia tu ndani chini ya maji.
Machozi inaenda kwa maini.
Machozi inaenda kwa maini kabisa.